Kwa mfurukano huu Machi 1 unaionaje?
Shehe wangu ni aibu. Nafikiri katika matukio ambayo yataenda kuleta fujo kubwa na serikali itaingilia kati, hiyo loisema
Machi 1.
lakini la pili ligi itakavyoisha atapokuwa mtu wa tatu. Hapo sasa kama Mangungu bado yupo ndo ataondoka mbade mbade.
Unaombea dua watani wako, hauna kwamba labda ile ngoja niwapigie hata nani kidogo mambo yao yakae sawa.
Hakuna, unajua shehe wangu wanasema mwenye kilanga ambii koma.
Kumbe
Unaijua hiyo kauli kwa sababu gani? Ukishaona unashauriwa zaidi ya mara mbili mara tatu na ukawa unaendelea vile, haina haja kuna nini. Kwa hiyo ngoja uharibikiwe ili utie akili.
kwani mlishawashauri sana
More many times tushawashauri sana na tushawaonyesha njia, kwa sababu unajua mfumo wa mabadiliko Simba ndo alikuwa mtu wa kwanza kuna nini, na akaonekana yeye kuelekea kwenye kutimiza, lakini mwisho wa siku amepata uongozi wa magumashi magumashi. That's why wanapata mambo, kwa sababu unajua shehe, mpira ni science, lakini mpira ni ukweli. Kuna mambo ukiyaficha matokeo yake ndo haya. Yaani si muda mrefu anaonekana. Alafu kuna mambo ukiyafanya matunda yake yanaonekana chapu tu. Sisi Engineers wakati anaingia watu walimuona bwana mdogo, walimuona kijana, klabu kubwa kama itampalia. Lakini mimi nilivyomwangalia nikaona huyu ana maono ya mpira na anajua football. Kwa sababu kuna msimu tulikosa ubingwa, aliwahi kutuambia tukikosa ubingwa niulizeni mimi. Kipindi hicho ninakochukua akina Fiston Mayele, akina Juma Shabani Soda Bemba kama unakumbuka. Tukaambiwa wachezaji ni pancha, hamna kitu. Lakini wachezaji hao ndo wakatutoa sisi machozi kuanza kuchukua mataji. Umeona bwana? Umeelewa bwana? Akina Bangala ndo engineer alipo nani pale. Kwa hiyo kaingia Yanga na Ndele. Alivyoingia tu back to back, umeona bwana anachukua mataji. Kwa hiyo nini maana yake? Kwa maana sajili anazozifanya abahatishi. Kwanza anaenda mwenyewe, assessment anafanya mwenyewe, anachelewa mpaka kulala sometimes. Tukamuona huyu ni mtu wa mpira. Kwa hiyo matunda yanayotokea sio kwa bahati mbaya, na sajili anazozifanya sio kwa bahati mbaya, ni watu na wameonekana. Fiston Kalala Mayele, umeona bwana, na staili yake kufanya hivyo watu walikuwa wanafanya mpaka kanisani, umesahau? Umeelewa bwana?
hadi kanisani, kumbe ilienda
Lakini mapadri walikuwa wanafanya hivyo, wanagonga kanisani na waumini wanafuata.
ilitoka Mayele.
Mayele, lakini wakati tunamchukua maneno kibao, maneno kibao. Sasa mbingu na ardhi, kuna muda maji na oili yanajitenga, ukweli unabaki pale pale. Mayele kaja kuwa goal getter, mfungaji bora hapa, kaja kuwa tishio, tumemuuza tumepata hela na anazidi kufanya makubwa huko.
Maanisha nini?
Kupitia nani? Engineer Hersi. Kafu wamemchagua, maneno hivyo hivyo, kwa sababu alimuona mtu wa mpira. Msepe kamwangalia akaona mtu wa mpira. Haya, FIFA tena wamemchagua. Kwa hiyo wanabahatisha, mbona hawajamchagua Mangungu?
Umeona kuna kitu
Mbona hawajamchagua Magoli? Kwa hiyo mpira kwenye administration yake haihitaji ujanja ujanja, inahitaji watu wa nani. Ndio maana kila mtu ana professional wake. Ukiangalia kuna mtu analysis, bench la ufundi, si fitness coach, wote hao ni by professional. Sio kwa kuokota okota. Sijui umeelewa? Sasa ukiwa na watu hawa na administration ambayo iko madhubuti, shehe unapata matokeo. Ndio maana nawaambiaga hata watu usajili sio gambling. Al Ahly anamchukua mtu bilioni za hela, huwezi kusema anafanya gambling kwenye mabilioni ya hela. Anajua anamchukua mchezaji, anaenda kumpa kitu, na kweli anampa. Mtu kama Dieng, angalia hela alochukuliwa. Yule Trezeguet, umeona bwana? Mwangalie Zizu hela alochukua. Na huwezi kuangoa pale kiovyo ovyo. Kwa maana gani? Wana vitu, angalia yule Trezeguet magoli yatufunga. Magoli magumu, magoli yenye uwezo, magoli yenye ubora, mtu ubora na angalia value ya mchezaji. Kwa nini maana yake? Simba walianzisha huu mfumo, walienda vizuri, alafu wakaja wakaanza kuleta uhuni. Ndio inao gharimu. Sisi tulikuwa tunaongea, lakini mwisho wa siku Usimba na Yanga, kwa sababu unajua Usimba na Yanga sometime kuna ukweli. Kwa hiyo ukweli uchukue, ule ubaya ufanyaje? Uache. Si umeelewa? Sasa haya yanayotokea, nilikuwa namwambia shehe wangu pale, hawa ma-influencer wote wa Simba, kwanza njaa zinawasumbua.
njia zinasumbua kwani?
Wengi ni vipato vya chini, wengine hawana kazi. Umenielewa bwana? Wamenunulika zaidi shairi. Unaona kabisa huyu anavyoongea. Alafu uzuri hivi vitu vinakaa shehe wangu.
Ndio.
Yaani ndio huo ndio ubaya, kwa sababu bora ungekuwa umemwambia mtu no evidence, lakini wewe juzi ulikuwa unaongelea Mangungu hivi. Umenielewa bwana? Alafu siku mbili hata mwezi hujafika unakuja unabadilika, nani atakuelewa?
Na juzi tu umetoka kumtaja Momoe.
Na wengine hawa mo hivyo hivyo, alafu juzi unakuja unamdefend.
Na wao
Mayele.
Mtu mpumbavu au wasiokuwa na akili ndio atakuelewa wewe, lakini wenye wanaojua football, umeona bwana, kama sisi watu wa Young Africans hatuwezi kukuelewa, tunajua kabisa kilichofanyika pale. Sasa kwa utaratibu ambao wanaufanya hawawezi wakapata mwafaka.
Hawezi.
Hawawezi kupata. Hawezi kupata mwafaka kwa vile nimekupa reference, sisi tumemtoa Mchunga, letu lilikuwa hili moja. Msimamo mmoja na alitoka. Mchunga tunamtoa yuko proper document. Kisheria huwezi kumtoa kwa sababu alikuwa yuko voted. Lazima utaratibu wa sheria ufuate ili mfanyaje umtoe. Sasa huwezi kumtoa kiuni, lakini alitoka.
Sasa Mo amempa masaa 72.
Anamtoa nani? Huyo mtu anampa masaa 72 anakaa kwa Mpalange. Nyumba yake inaangaliana na dampo kule, unamtoa bilionea kwa vile kweli? Kweli si yule mtoto anaitwa nani? Anakaa chini pale baada ya daraja kuna nini eh. Nyumba yao inaangalia shimo la jalala kule. Alafu unasema mbona unampa wewe nani unampa 72? Angalieni mlipokosea kwa sababu gani? Kwa nini malawama anapewa Mangungu?
Ni kwa nini?
Mangungu watu wamekuvoti wewe, na mtu uliyemvoti nimesema unaweza ukatoa maoni yako, unaweza ukamlaumu kwa sababu nimekuchagua. Why unapokosea nisikwambie? Huyu Mo si hatujamchagua upande wa uwekezaji. Kwa hiyo ni wewe sasa Mangungu, kiheshima na busara, unapotukanwa uvumilie, unaposifiwa ukubali hizo pongezi, kwa sababu kuna kitu kimoja anakiongea, oh, Simba imefika nani, mbona mimi siku nani? Shehe, mtu analaumiwa kwenye kosa. Ndio maana hata makocha anakuambia coach is hired to be fired. Anaajiriwa ili afukuzwe. Hata kwenye kozi zao wanajua kwamba mimi nipo kwenye klabu ili nifukuzwe. Unajua maana yake? Kwamba hapa inahitajika flat. Ukikosea, ndio maana hata yeye ukimfukuza ukivunja mkataba anakuwa haumii kwa sababu amesomea hivyo vitu. Sasa wewe Mangungu alikadhalika kwenye uongozi, ukifanya vizuri utapongezwa, lakini akitokea mabaya hawezi wakakuchekea kwa sababu umewamaanisha. Umenielewa bwana? Kwa mfano angalia kama maisha ya Ahmed Ally. Mimi namuonea huruma sana yule jamaa.
Kwa nini?
Kaingia Simba hakuna chochote alichokipata. Chochote, na anatumia nguvu nyingi, effort nyingi, maskini ya Mungu, kuisemea klabu mpaka anaongea uongo. Hivi nikuulize swali, kwa matunda ambayo Yanga tumeyapata, alafu si imagine tungekuwa na msemaji wetu labda Ahmed Ally, alafu Ally Kamwe akawa Simba. Ally Kamwe angekuwa na maisha gani?
Magumu kweli.
Yaani kama vile ndio yuko Simba na hapati chochote. Ally Kamwe angekuwa na maisha gani? Kwa hiyo sometimes naye namuonea huruma sana. Sasa sana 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 sana.
Ahmed ana roho ngumu.
Na Simba katika mtu ambaye anataka kama wanawafukuza yule wambakishe, ili mradi aondoke apate, kwa sababu ametoka sehemu ambayo vitu vimenyooka, Azam, mishahara na kila kitu kiko. Umeona bwana, kaja kwenye uhuni. Kwa nini nakwambia hivyo?
Kwa nini?
Haji Manara ilikuwaje? Si mwenyewe alisema jamani nalipo 700,000.
Niweka wazi.
Kaminywa mwenyewe anaweza kusema jamani mimi napewa 700,000 tu. Sometimes kusafiri nasafiri kwa hela zangu. Babla kambana. Sijui umeelewa. Kwa hiyo huyu naye atafika mahali atasema mwenyewe. Ila Simba kama wanawatoa viongozi, Ahmed wambakisha, amepambana sana brother. Sana.
Kwani kwenye hii vita ya Mo na Mangungu, kwa wewe unafikiri labda nani mkosefu kati ya wao anayetakiwa kulaumiwa hapo?
Mkosefu honest bila kufinya maneno na kwa kumuogopa Mungu ni Mohamed.
Mo.
Mohamed yeye, kwa sababu Mohamed anatumia nguvu ya mkorosho wake, umeona bwana, kusambaratisha mambo haya. Kwa nini nakwambia hivyo? Hakuna baadhi ya viongozi kawachukua kwa upande wa wanachama kawaleta huku. Maana yake unajua ni nini? Ni wa dominate. Na kafanikiwa kwenye nyanja hiyo. Ndio maana ukuta sometimes yeye anajitoa, anarudi, anajitoa. Eh bwana, Mo very brain yule. Sheikh kasoma Marekani. Alafu amesomea uchumi. Bill Gates kuna kipindi anafanya speech, anasema nina kijana wangu kutoka Afrika, ana speech ya Bill Gates anampa Mo. Wewe unafikiri mtu mdogo? Na anajua jinsi gani ya kuishi na watu weusi. Nakwambia kuna invoice tayari ishatoka hiyo. Debt ya Simba. Ndio anajua jinsi ya kucheza nao. Kwa sababu anajua mtu mweusi achelewe kubadilika badilika. Aidha kwenye haki au kama hivi. Kwa sababu kwa mfano kama hili Simba kweli wana haki. Kwa hiyo source ya matatizo ni tajiri mwenyewe. Kwa maana gani? Vitu wanavyofanya vingi vinajificha na mpira uhitaji hivyo. Angalia GSM. Kapewa zabuni, mwanaume kajitokeza anajenga uwanja. Na hana maneno mengi anafanya na vitu vinaonekana. Engineer akiongea naye simu moja, yani scale ya watu wachache, lakini dakika kadhaa tu watu wanaelewana. Hakuna vurugu mechi na nini. Sasa Simba wana watu wamesomea sheria kina Magori, lakini angalia mambo wanaofanya. Kwa hiyo shehe, kwa mujibu wa swali lako, Source ya tatizo ni Mo. Tatizo la pili, Mangungu sana kuja. Kwa nini?
Kwa nini Mangungu?
Kuna mambo anayasema mwenyewe sometime anaongea kwamba bwana huku na nani hivi, alafu sometime anajisahau. Sasa wewe unaonekana unamdefend tajiri, ndio maana nimekwambia wewe unastahili kupewa alama kwa sababu watu wao wamekuvote. Sijui umenielewa? Sasa ili kifanyike, Mangungu honesty, kwa busara na heshima, resign tu, waachie simu wao.
Simba.
Na hawezi hiyo kwa sababu kuna interest. Kauli yake si umemsikia? Amekwambia na watu wengi wanamkubali kuliko. Swali najiuliza, hiyo assessment yeye ya kufanya kupata takwimu kwa pasenti ngapi kaipata wapi? Na nani alimpigia? Kujijua kwamba yeye ana watu wengi ambao wanamnani wanamtaka kuliko wasomtaka. Hivi imagine kuna bwana mdogo kama wewe yule ambaye kama nani kataka kumvamia. Hebu ivuta hisia yule aliumia kiasi gani? Alafu yuko kwenye compound ya security. Maaskari tena wakubwa, kijana anapata ujasiri wa kumvamia, unafikiri jambo dogo? Ndio ujue kwamba mpira unauma. Sijui umeelewa shehe wangu. Kwa hiyo nini kifanyike? Watu wote waondoke.
Ah, niondoke wote.
Ndio maana nimekwambia makundi yote haya hayako sahihi kwa sababu yote yana defend upande wao, kila mtu anaangalia upande gani ana nini. Na kote wanavuta.
Kwa Mangungu na moto ondoke.
Administration yote ile. Watu wa mpira wapo mzee.
Bakia na CEO.
Umeona bana, abakie msemaji. Mimi msemaji namtetea, amepambana sana brother. Kwa sababu unajua ukipambania kitu mpaka unaongea uongo ni upambanaji wa to the maximum. Si umenielewa? Na hakuna chochote ambacho anafanyaje anakipata. Kwa pale wambakisha Ahmed Ally, umeona bana, wengine wote waondoke. Shehe nakwambia amelaaniwa mwanadamu anamtegemea kiumbe.
Naniwa.
Mungu anasema hivyo na maneno ya Mungu hayaendi chini. Sisi tulikuwa na maisha yao kumtegemea Manji kwamba hatuwezi kuna nini. Tulitegemea kama tutampata GSM.
Hamkutegemea.
Sasa ndo maisha sometime kula ndimu au mbilimbi, pilau itakuja baadaye.
Kuna wakati inatokea hiyo.
Sasa Simba umeona bwana, umebabaishwa na bilioni 20, ishafika wazi sasa hivi. Oil ile pale, maji yale pale yanaonekana. Fanyeni maamuzi. Manji aliondoka sisi. Umeona bwana? GSM tumempata na maisha mazuri. Na tulikuwa letu moja. Uzuri wa watu wa Yanga, hatukuseparate si makundi, si matawi, si kwa wanachama. Letu lilikuwa moja. Si umeelewa? Upande wa Simba nini kifanyike? Toa hao wote hao. Watu wa mpira wapo, wana hela zao.
Kufanya.
Bakhresa anaweza kaingiza pale. Matajiri wapo shehe.
Basi anaweza kaingia huku na huku.
Anaweza kaingia pale, si biashara. Biashara. Umeona bwana? Akadhamini pale na timu ikala. Kwa sababu bro, Simba na Yanga ni brandi. Ndio maana ukiweka bidhaa yako pale hata nani yako, usimuona hii. Umeona bwana, logo yako pale. Ikipigwa kwenye jezi pale. Mkorosho mrefu unaupata.
Sababu ni blind.
Hii na hii ni brandi. Na wewe huwezi kuwa mkubwa kuliko hii brand ya Yanga na Simba. Sasa wakiishi maisha kwamba bwana, kiondoka sasa itakuwaje? Hapo shehe itakuwa alfa na olela. Unapiga mark time. Kwa hiyo haya makundi yote kweli yametoa rai yao nzuri, lakini rai zao zote za kununulika, rai za mchongo, rai za upande upande. Hauwezi kuona mkishakuwa vipande vipande, muunganiko mnaupata wapi?
Ah, so rahisi.
Kwa hiyo hakuna walichokifanya zaidi ya kuvua nguo, na watapigana sana. Watapigana sana, sisi ndo tunaombea hivyo hivyo.
Wewe unaombea iendelee
Hivi hivi mpaka watie akili. Hivi hivi. Na cha mwisho cha kumalizia, kwa mfumo huu, performance ambao wako nayo Simba, wachezaji wao ambao wamewanunua wa mkopo, umeona bwana, usishangae Simba anachukua nafasi ya tatu. Not my way.
kwa mfumo huu unaoendelea.
Mfumo huu unaokuambia usishangae Simba akaenda, kwa sababu mwaka huu kabebwa na Yanga, umeona bwana, umeelewa kupitia hizo pointi. Lakini kwa mfumo huu unaoendelea usishangae Simba na anachukua mtu wa tatu. Kwa sababu blaza, angalia Azam mambo anayoyafanya. Ibenge ana masiara.
Kawaka.
Toka hapo mwangalie Big Stars. Alafu hawapigi kelele. Wewe unajiona mkubwa, endelea kupiga kelele hivyo hivyo na viongozi wako wa magumashi. Umenielewa bwana? She, unachokivuna na unachokipanda na sio mbali.
Lakini si wanakuambia kwamba nguvu zao zote wanazielekezea NBC huko sasa hivi.
Mama yangu.
Na mwenendo huu unaiona wapi Simba?
She, napoiona ndio maana nimekwambia mtu wa tatu. NBC Yanga ashauonja nani utamu wa klabu bingwa. Hii mara ngapi tunaingia hii?
Ah, tatu.
Mara na kupitia Engineers. Shirikisho tushaingia finali, tumefanywa fluke na ile tulikuwa sisi mabingwa. Afu Yanga kwa cheki aina aina huko. Na mashine bora kashaziingiza zile.
Waache ujanja ujanja, mpira unataka mambo ya kunyooka. Umeona bwana, nyooka, fanya mambo ya watu waonekane, kwa sababu mpira sasa hivi kila mtu anauona, ni hesabati.
Na kumalizia la mwisho, kwa mfurukano huu Machi 1 unaionaje?
Shehe wangu ni aibu. Nafikiri katika matukio ambayo yataenda kuleta fujo kubwa na serikali itaingilia kati, hiyo loisema
Machi 1.
Lakini la pili, ligi itakavyoisha atapokuwa mtu wa tatu. Hapo sasa kama Mangungu bado yupo ndo ataondoka Mbade Mbade.